Kipimo mzuri ya kiongozi ni tunasema ni kwa yale aliyoahidi ameyatekeleza kwa kiasi gani, lakini si kwa namna gani ambayo amekupatia. Anaweza akakupatia ila ya cash in hand, akakusaidia ni visual, alafu hajaleta maendeleo, then ukamchagua sababu tu anakupatiaga 200 300, wewe unakuwa ni mhujumu maendeleo kwa kizazi yako na wenzako pale. Kitu ambacho nataka kumaanisha, kama wewe ni mtu ambaye huwa unawaomba viongozi hela na viongozi hao labda pengine wanakuwa hawakamati simu zako au hawakupatii, inabidi uelewe hawa watu wanaupata ubunge kwa mazingira magumu sana, yanatia huruma sana.
Yeah, true.
Yaani kama tunaonaga ubunge na hela na tunawaonea wivu, nafikiri tuache kupata ubunge.
Ni kazi.
Tiketi ya kupitishwa kwa mgombea na tiketi ya kupitishwa kwa mbunge sio kitu ndogo, ndugu zangu, sio kitu ndogo, sio kitu ndogo.
Ndogo.
Tazama hizi mavideo za moja kati ya watiania wakiomba kupitishwa, kupigiwa kura na wabunge, hali waliokuwa nayo, njia walizotumia, hakuna hela nyepesi. Tazama mama
Msinitupe, msinitupe, mnishike mkono mtoto wa mwanamke mwenzenu, mtoto wa mkulima, mtoto aliyebeba ndoo kichwani, chinga mpangaikaji ndio mimi. Asanteni sana na msinitupe, msinitupe, mnishike mkono mtoto wa mwanamke mwenzenu, mtoto wa mkulima, mtoto aliyebeba ndoo kichwani, chinga mpangaikaji ndio mimi. Asanteni sana na.
ambavyo anapambana kuomba kura, kuomba apatiwe ridhaa ya kuwa mwakilishi bungeni.
Yani unamwona mama hey!
Tazama jinsi ambayo anagaragara, tazama jinsi ambayo mtu anafikia hatua mpaka ya kutweza hata utu yake.
Yani
Alafu leo unakuwa unasema oh, mbunge si nani, mbunge yangu nikimpigia telefoni apokee simu. Wanampigia telefoni kwa ajili ya nini? Eti una shida kusaidia ila akuchangia harusi.
unataka hela unataka hela zako. Mwenzako alikuwa na garagara hapo kwenye ukumbi mpaka anataka kudondoka.
Angalia jamani hivyo.
Yani it's just sad, yani mama wa watu mwenyewe
Mpaka kampeni ziishe, hizo kitenge lazima sio zimepauka.
mama wa watu mwenyewe yani ndo anatafuta hapo riziki yake.
Bana, unaona?
Da, yani mpaka kudondoka angedondoka huyo mama.
Lazima.
Da.
Sasa huyo, alafu kuna mwingine huyo hapa aliyewahi kuwa naibu waziri, aliyewahi kuwa mbunge, naibu waziri, lakini pia mkuu wa mkoa, na wengi wanamjua sana katika siasa za Tanzania, Aggrey Mwanri. Naye pia hebu mtazame akijinadi mbele ya wajumbe ili wampe nafasi ya kuwa mgombea ya ubunge.
Hicho ndicho ile kura moja jamani, ndio ileta shida hapa, msiachie kura moja na waomba. Ile kura ileta shida. Hicho ndicho na ile kura moja jamani, ndio ileta shida hapa, msiachie kura moja na waomba. Ile kura ileta shida.
Wajumbe, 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 wajumbe. Njia wanazotumia waheshimiwa sasa hivi, watiania, wajumbe, wajumbe, mtusaidie, tusaidie. Kuna wengine wanapiga mpaka sarakasi. Kuna mjumbe nimeona akapiga mpaka hiyo.
Toba, usije ukadondoka laki.
Ndugu wajumbe, niseme na nini mimi? Naomba, naomba, jamani.
Garagara. Mimi huku naandika chini.
Nitawaletea barabara, nitawaletea nini? Nawaomba, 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 nawaomba.
Sasa ukiwa una garagara tutakusaidia aje?
Nawaomba, nawaomba wajumbe.
The Bantu, the Bantu.